Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ikiwa kila ifikapo Mei 3 kwa kila mwaka, Tanzania huungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya vyombo vya habari duniani. Maandalizi ya maadhimisho hayo yamepamba moto jijini Dodoma, ambapo kitaifa yatafanyikia mkoani Dodoma. Akizungumza jijini Dodoma katika maandalizi hayo, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi Nevillemeena amesema wameshirikisha wadau mbalimbali wa habari wakiwemo waandishi wa habari, wahariri, wamiliki wa vyombo vya habari, maofisa wa serikali pamoja na mashirika mbalimbali ya kijamii na kitaifa hapa nchini. Sanjari na hayo, Meena amesema katika maadhimisho hayo kutakuwa na mada mbalimbali zinazohusu changamoto zinazokabili tasnia ya habari hapa nchini. Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha habari shirika la elimu, sayansi na utamaduni la Umoja wa Mataifa Nancy Kaizilege amesema jumla ya waandishi wa habari ni 1307 waliouawa kati ya mwaka 1994 na mwaka 2018 kati wakitekeleza majukumu yao ya kikazi katika nchi mbalimbali duniani. Amesema kuwa ripoti hiyo ilitolewa na UNESCO inadai kuwa waandishi wa habari 99 waliuawa katika kipindi cha mwaka 2018 wakitekeleza majukumu yao maeneo mbalimbali. Amesema kuwa mwaka huu maadhimisho ya mkutano wa kitaifa yameandaliwa kwa pamoja na serikali ya Ethiopia na Umoja wa Afrika huko Addis Ababa kuanzia tarehe 2 hadi Mei 3 mwaka 2019. Aidha, ameongeza kuwa mada ya mwaka huo ya maadhimisho ya 26 uhuru wa vyombo vya habari ni vyombo vya habari kwa demokrasia, tasnia ya habari na uchaguzi katika nyakati za upotoshaji wa taarifa. Na kusiendelea kusubscribe YouTube channel yetu Kismaty TV, Instagram Kismaty TV. Jina langu ni Flora Lugongo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.